Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Kwa nini Wakenya wanaishi different states? The first thing ni kwenye mtu alihostiwa. Kama ulihostiwa, ulipata host wako Texas, probably huko ndio utaenda kukaa kidogo kidogo, okay? Kama ulipata host wapi, Washington State, Boston, huko ndio utahostiwa, utakaa kidogo. So ukikaa kidogo uta develop attachment na hiyo place, sababu huko ndo utajua kudrive gari, utaenda kanisa maybe huko ama kwa msikiti, utaenda shule huko, so uta build an attachment. Barabara za huko utaanza kuzijua, so huko ndio utafeel ni kama unajua. Na as tunajua human nature, watu wengi wanapenda kuwa to be in their comfort zone. So kitu ya kwanza ni kwenye unahostiwa. Ile ingine ni shule. Kama ulienda shule maybe Kansas City, San Diego ama El Paso, unaelewa, ama Dallas ama Minnesota. Kama huko ndio ulienda shule, so umesomea huko 1 or 2 years maybe ama 4 years, that is the place utaishi, utakuwa unaishi huko sababu unaenda shule, okay? So that is the other thing. Na tena ukigraduate utakuwa ushajua around your way around that area, so you are likely kusettle down in your area, okay? So ingine ni shule. The other one ni kazi. Kwenye utapata kazi. Also Kenyans, they live in different, they move around wenye wako afraid to be uncomfortable. So ukipata kazi mzuri inakulipa poa, okay, huko ndio utakuwa unaishi, okay? So utajipata unaishi huko because yeah, you uko na job, unalipwa venye unataka and you are comfortable. So ikikam ni in terms of kikazi, Wakenya wataishi in that place. The other one ni opportunities. There are some states ama cities ziko na opportunity. So places kama Seattle, Washington kuna opportunities mingi. Ukienda place kama New York, kuna opportunities mingi. So those big big cities, there is a lot of opportunities because kuna pesa mingi na flow. So watu, they are likely to move closer to those places. Also there is the nature, the laws of the states. That's the other thing. Some states are very strict ikikam kuanzisha biashara, okay? Kama unataka kuanzisha biashara places kama Delaware is a very nice place. Tax policy zao ziko very fair, so ukianzisha, mnajua huko Delaware ndio president wa huko ametoka, so mwenye ni current, so manini za huko, ma tax laws za huko ziko favorable na ma businesses, okay? So utapata watu wengi wanaenda huko kufanya mabiashara huko sababu hawatasumbuliwa. Some states wako na bureaucracy mingi sana, so kama mtu anataka kuanzisha biashara unaweza kupata ameenda hiyo place kama Delaware, okay? Some states unaona biashara kufanya ni ngumu, watakuzungusha zungusha hivyo, na kuna mtu anataka kudeal na hizo mabureaucracy mingi, so utapata msee ameenda amesettle those states. Ikikam ni place kama Washington State, ikikam kama unataka kuanzisha hiyo biashara za hizo za home, adult family home za kutekea wasee, the process is not cumbersome compared to other places. Some other places wanataka hizi vitu zisiholdiwe na individuals wasianze hizo homes za kutake care of the elderly, ati kweni yako, it's your own business. So some states wanataka the state ikuwe involved ati such that most of the people lazima muwork under an employer, like hii kiumbrella kikubwa. So unaona watu, they might be like, well, I need to move to a place where I can start it as my own business. Na ndio unaona even a lot of Kenyans wamemove area ya nini, area ya Washington State, because the laws za kuanzisha hizo biashara, they are favorable to business people, okay? And hakuna mabureaucracy hizo mingi, mambo mingi. So that's the other one, business. The other one ni kwenye kama mtu akipata family, ukiwa na bibi na watoto, you don't want to keep moving. So wale watu wako na families, they are okay where they are. They might want to move to another place, but now wata disrupt watoto, especially utapata kama wako in a very good neighborhood na iko na good school district, so they might be stuck there because sasa wanataka watoto wasome, hawataki kushinda wakimove. The whole process of moving is not like, because you have to move in, Lazima uende uangalie shule zenye ziko around ndio watoto watakuwa naenda, uangalie hizo social amenities. There's a lot of things, utafute kazi. So watu they don't want to deal with that. So once kama umepata kazi, okay, na umenunua nyumba, some people don't want to keep moving, pia kuchanganya watoto sa sababu watoto wame make friends and now you have to move them, so una have ku live hapo kwenye uko, okay. The other ones is family. Watu Wakenya wengi wako na families huku, wase walijipanga kitambo, wase wengi their whole family iko huku Marekani. So let's say family yao inaishi Dallas, mama yake, baba yake, grandma, cousins, sisters, brothers, and they love to keep it together. Wako pamoja kifamily. They don't need to keep moving. Wako poa because now if you move, you're gonna live away from family. And a lot of people hawapendi ku stay away from family. So utapata people are gonna stay in a place because that is where their family is. Wanapenda kukaa hapo with their own family. Okay? So the other thing utapata ni hewa. Some people they will not move. Wakenya wenye wako Dallas, Texas, most of them will not move. Kenyans in Texas, Wakenya wa Texas, they don't want to move. Sababu hewa ya huko it's yes, inaweza kuwa hot and humid, lakini ni jua, they don't have to deal with the snow. So hewa pia, kama unaishi hizo states mzuri ziko na hewa mzuri, Texas, California, Georgia, Florida, kuna watu watataka kumove because they love the sunshine, they don't want to deal with snow, they don't want to hear anything baridi mahali. So hiyo it's good for them, so watakaa huko. Okay, so ukijipata state yenye the weather is nice nice, you are likely to stay and be like, well, I feel like Kenya, I don't need to move. Okay, so wengine, like I said, family, wengine wako na place. Some states are easy to find jobs. Kuna state they're easy to find jobs, they're friendly. Some cities are friendly to immigrants, so utapata watu wana gravitate huko. Kama Seattle iko friendly kwa immigrants, places kama Minnesota huko, Minneapolis and Paul huko, they're friendly to immigrants, so watu they are likely to go places kama New York, unaelewa, those big cities wako na policies. Some of the cities niliongea, kuna video nilisema sanctuary cities, enda uiangalie, utafute inaitwa sanctuary cities. So hizo cities, they are friendly to immigrants and they try to protect immigrants ikikam ni mambo za immigration. So ukiwa unaishi hizo place hautasumbuliwa na polisi, they don't work na immigration. So kama ume fall out of status, yani mambo zako zimeharibika, watu wa immigration wanakutafuta. Polisi wakikusimamisha traffic stop, hawataangalia your paperwork ati waanze kuambia, "Hey, ni aje, hapa ule msee mlikuwa mmetuambia, tuko na yeye hapa, so tumepatana na yeye traffic stop." No, they won't do that. Hawata share information. Like, kama wamekusimamisha traffic stop, wana deal na wewe, kama ni ticket wanakupea ama wanakupea warning, that's it. Okay, some states they work, wana working na us wa immigration, wana dispense information, wakiona huu msee let them know. So polisi wakikusimamisha, then unapata immigration pia hawa wamekukujia. So some of the cities, they are sanctuary cities. Niliwaekea hiyo video inaitwa Sanctuary Cities in America. Enda uiangalie, usikize, is very good information if you ever find yourself, unaelewa, unataka kuwa place, maybe ume fall out of status ama mambo zimeharibika na unataka hiyo state inaweza kuprotect. Some of those sanctuary cities, you'll be able to get a driver's license. In some situations you'll be able to kupata kazi, unaelewa. So there are ways to navigate the system, but ukienda some cities, they are not sanctuary cities. Ukienda some cities utapatana na wazungu watakusumbua, okay, watiaji. So you don't wanna be there. So wewe hutaki ati mambo zako zikuwe ngumu. Life in itself Marekani iko na ma up and down. You don't want kuongeza vitu mingi zinakusumbua, okay, especially kama una deal na mambo za immigration. So utapata some cities are friendly to immigrants, they have services that even welcome immigrants, kuwa integrate. So utapata watu wana gravitate kuanza kwenda kuishi huko. The other one ni lifestyle. Unaweza kuwa unapenda, kuna Wakenya wanapenda snow, kuna Wakenya wengine wanapenda farm ama the countryside. Okay, kuna Wakenya wanapenda maji.
Lakes, ocean. Kuna Wakenya wanapenda what do you call it? To have fun. So they want a lively place, a lively city. So kama mse anapenda kuwa fun, utapata kwa hizo ma big cities, ako New York, ako San Francisco, ako Los Angeles, ako San Diego, ako Atlanta, ako Miami, because huko utaweza kuaccess all those places ziko fun and you go, you have fun. Utapata msee anapenda snow, so utapata kwa hizo ma states zenye ziu snow, utapata maybe ako na huko akina Boston, ako na huko Minnesota, yani those states zenye ni baridi sana ama zina snow, na anapenda snow, so huko ndio ataenda kuishi, atajipata anaishi huko. Utapata kuna mwenye anapenda ma mountains na maji mingi, so utapata ameenda Seattle ama Washington State, ameenda Colorado, huko Denver. So utapata ameenda kwa hizo kuna mamilima na ma attractions. Utapata kama ni Mkenya anapenda hizo ma attractions, ma formation za land, utampata ameenda kuishi na huko Arizona, huko Sedona. Okay, so all those different things zinaweza kuaccess zitakuwezesha kuaccess kulingana na ka lifestyle kako. The other one ni cost of living. Some states are very expensive. Even to afford a house is a dream for even Americans. So utapata Mkenya ana weigh the option, anaona, okay, why do I need to go to his state and I need close to a million to buy a house, whereas I can go to another state and with 250, 400 hapo, 1000, I get a house. So utapata na pia cost of living, anaona hii place houses are very expensive, the cost of living is so high, it doesn't even make sense. Si niende this place where the cost of living is not really high na ninaweza manage my lifestyle. So utapata Wakenya wako huto to places twingine, utapata Wakenya wako Wyoming, wengine wako Ohio, wengine wako na huko Kentucky, wako huko to city in the country where the rent is cheap, the houses are cheap, the cost of living is generally cheap. So watajipata wanaishi huko instead of living in a big city where food in here is so expensive, the housing is so expensive, everything is so expensive. So and wengine wanajaribu kusave money and ndio waweze kumaintain their families. So the other one ni spouses. Kuna spouses they just want to live in that place. So kama tuseme umepata boyfriend Marekani ama girlfriend and they live in a certain state and you come live with them, unaelewa? They will not want to move your state. So pia wewe ukikam, wewe ndio unakam kumjoin, they are not gonna move for you. So pia wewe utajipata you gonna have to love that place na uishi that place, okay, if you want to maintain your relationship. So you stay there, una stick hapo and you get to kupenda hiyo place. So those are the many, many reasons. There are so many other reasons, but those are just main reasons why Kenyans wakikuja Marekani hawataenda in one place, they're gonna live in different different places. Kama una maswali unaweza uliza kwa the comment section. Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Yeah.